Baada ya draw ya robo fainali kuchezeshwa pale nchini Misri ya jiji la Cairo, na kuwa hivi Simba Sports Club ataanza nyumbani mnamo tarehe 21 ama tarehe 22 atavaana na mabingwa Wydad Casablanca kutokea kule nchini Morocco. Hawa ni mabingwa watetezi wakiwa wamechukua taji la Champions League mara mbili mfululizo, huku Simba Sports Club yeye akiwa hajawahi kuchukua taji hili, na mafanikio makubwa ya Simba ni kufika kwenye hatua ya robo fainali. Kwa hiyo wakati draw inachezeshwa ya Simba dhidi ya Wydad Casablanca kwenye klabu bingwa barani Afrika, kocha wa Simba akiwa na afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally wakifuatilia kwa ukaribu tukio zima la uchezeshwaji wa draw ya robo fainali. Baada ya kupangwa draw ya robo fainali na Simba kudondokea kwenye mikono ya Wydad Casablanca, kocha mkuu wa klabu ya Simba amewatia nguvu wana Simba kusema kwamba itakuwa ni mechi ngumu, lakini pia itakuwa ni mechi ambayo wao wataitumia kama sehemu ya kuitafuta hatua ya nusu fainali, kwa sababu ukishafika kwenye hatua hii lazima ucheze na kigogo yoyote. Kwa hiyo huku hakuna timu ndogo, hao wote walikuwepo ni vigogo. Kwa hiyo ili tuweze kuvuka huku inatakiwa tuweze kuwafunga vigogo wenzetu. Kwa hiyo tumewapokea Wydad Casablanca na tutahakikisha kwamba tunapambana na kuvuka kwenye hatua hii. Afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally amezungumza naye mawili matatu baada ya kuona draw na kupangiwa dhidi ya Wydad. Ingawa mashabiki wengi wa Simba wameona kama ni timu ngumu, lakini pia wameona kama huenda safari yao ikawa imefika mwisho, kwa sababu kwa rekodi za Wydad na kufanya vizuri kwa Wydad kunatia kama unyonge kuona kwamba hawezi kufanya chochote na huenda ikawa ndio mwisho wa safari yao kama ambavyo wanafuataniwa na watani wa jadi. Kwenye football lolote linaweza likatokea. Simba ambaye watu wanambeza, kina anaweza akashangaa ama ukashangaa akawashangaza watu kumfunga Wydad na kumtoa kwenye mashindano, ingawa Wydad ni bingwa mtetezi, timu ambayo imewekeza vikubwa kuliko Simba. Kwa hiyo nafikiri Simba wanacho cha kujifunza baada ya mchezo dhidi ya Raja Casablanca. Sasa wanaenda kucheza na Wydad Casablanca. Raja Casablanca na Wydad Casablanca ni timu ambazo zinatokea katika jiji moja, timu ambazo zinajuana, timu ambazo zinafanana aina ya falsafa ya uchezaji wake. Kwa hiyo kama Simba watakuwa wamejifunza katika michezo iliyopita, basi katika mchezo huu dhidi ya Wydad watakuwa wanacho cha kukifanya baada ya kufungwa na Raja nje ndani kwa katika mchezo wa group stage. Kwa hiyo Simba tayari ameshadondokea kwenye mikono ya Wydad Casablanca. Kocha wao amesema kwamba timu wachezaji watulie, mashabiki watulie, wanafanya mipango kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inavuka mbele kwenye hatua hii na kuitafuta hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Wacha tusubiri hiyo tarehe 21 ama tarehe 22, Simba atachagua tarehe rasmi ya kucheza mchezo wao na atachagua na muda wa kucheza mchezo wao. Kwa hiyo tusubiri tuone kama Simba wataondoka na alama tatu na kuwatupa nje kwenye mashindano. Lakini hii pia niweke watu sawa, hii ni hatua ya kutoana, si hatua ya pointi. Inatakiwa umtoe mtu. Unaweza ukatoa sare ya 1-1, lakini kwako ukashinda goli moja ukamtoa mtu. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kinaenda kutokea kwenye hatua hii.